Kwanza mimi naamini mnyama tayari, yani shughuli yake kashamaliza. Ya ushindi wa goli 3 ugenini ni ushindi mnono ambao kashatanguliza mguu mmoja kwenda kwenye hatua ya makundi, na anakwenda anarejea nyumbani, uwanja ambao yeye ni machinjio. Ameshapata matokeo kwa timu nyingi tu katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Amezifunga timu kama Kaizer Chiefs, lakini Al Ahly ashaifungwa pale, Wydad Casablanca, RS Berkane. Kwa hiyo sio uwanja rahisi. Wapinzani wengi ambao wamekuwa wakienda pale wanapokea vichapo, na hizi timu ambazo zinatoka huu ukanda wa kusini mwa Afrika, Orlando Pirates kashafungwa pale bao 1-0, Kaizer Chiefs kashafungwa goli 3, lakini Gaborone United amepata sare na Jwaneng Galaxy alipata ushindi pale, UD Songo alitoka sare. Kuna namna baadhi ya timu kutoka kusini mwa Afrika zimekuwa zikisumbua Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kuna mazingira mengi ambayo huwaga yanatokea kwamba Simba akishafanya vizuri mechi ya kwanza akiwa ugenini huwa ana relax akirudi nyumbani. Nitakukumbusha kwenye ile mechi dhidi ya UD Songo, Simba alivyotoka sare Msumbiji, walivyorejea Dar es Salaam, waliamini kwamba hii game ni rahisi kwa sababu tumefanya vizuri ugenini. Mwisho wa siku wakaja wakashangazwa hapo, wanatoka sare 1-1, UD Songo anakwenda kwenye hatua inayofuata. Mechi nyingine dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba anashinda 2-2 Botswana, wanakuja hapa Dar es Salaam, Simba anafungwa 3-1, anaondoshwa. Kwa hiyo utagundua kwamba timu ngumu ambazo Simba amekuwa akikutana nazo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Al Ahly, Orlando Pirates, lakini pia Kaizer Chiefs, Berkane, Wydad, amepata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni mechi ambayo determination ya wachezaji, lakini akili zao, namna ambavyo wanajua kwamba hii ni mechi ngumu, lazima tupambane tupate matokeo. Ila kuna zile mechi ambazo wakiona kwamba tayari wamefanya vizuri ugenini, wanavyorudi nyumbani wana relax. Kwa hiyo sasa wanatakiwa kujiandaa vipi? Namna ya kujiandaa ni kwamba matokeo yale ya ugenini japokuwa ni mazuri, 3-0 ni matokeo mazuri, hawatakiwi kuyazingatia kwa kiasi kikubwa. Wanatakiwa mechi ya Benjamin Mkapa waichukue kama mechi ambayo wanaanza upya ili waweze kufanikiwa kupata matokeo mazuri.